Juma Mgunda hadi hivi sasa sio kocha mkuu, ni kaimu kocha mkuu wa klabu ya Simba.
Ah, tusimamie hapo.
Kwa hiyo bado Simba maana yake wapo kwenye mchakato wa kumpata kocha mkuu. Kwa hiyo yawezekana labda kwenye ile ambalo linazungumzwa la Ibenge ambaye inatajwa kwamba ameomba kuondoka kwenye klabu ya El Hilal na anaomba kuondoka kwa sababu anahitaji kwenda kucheza au kwenda kwenye timu ambayo inashiriki ligi.
Okay. Ndio.
Unajua ndugu zetu El Hilal Omdurman tokea pale nchini Sudan bado pana shida.
Yeah.
Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa makocha ambao inaelezwa kwamba klabu ya Simba wamepeleka ofa kwa Ibenge. Kwa hiyo Simba bado wapo kwenye mchakato wa kumsaka kocha mkuu. Yawezekana labda mwishoni mwa msimu akaona kwa hapa wamefanya Juma Mgunda, acha tumpatie ukocha mkuu.
Ndio. Ni kitu ambacho baadhi yao wanapenda iwe. Yaani Mgunda kama vipi akabidhiwe mazima. Kuna wengine wanataka wabaki katika ule msimamo wao wa miaka yote, kwa maana utaratibu wao wa miaka yote wana Simba kwamba Mgunda akishakuja kuzima moto basi anapisha, wanakuja kukaa wengine. Yaani kazi yake ni kuweka kiti tu sawa.
Sawa. Ligi ya soka Tanzania bara NBC Premier League msimu wa ligi wa mwaka 2023-24 hiyo jana kuna michezo mingi sana imechezwa na matukio mbalimbali yameacha maneno maneno kwa wadau wa soka. Game ya kwanza ya mapema jana pale kuna dimba la CCM Liti pale Singida, mara baada ya kukutana na Namungo kwenye michezo mitano pasipo kupata ushindi, hatimaye hiyo jana wajukuu Mbogo Maji klabu ya Ihefu wenyewe wanajiita kwa sasa Singida Black Stars walipata ushindi wa mabao 2-0 mbele ya klabu ya Namungo wa Uwaji wa Kusini. Vijana wa Papa Mwinyi Zahera. Yani kifupi Namungo kuna muda inakuja nakataa.
Yeah.
Yani sio ile yani unaelewa nikisema hivyo. Lakini pale Manungu Tuliani mkoani Morogoro, Mtibwa NBC Championship inawaita. Yani kama Mtibwa atabaki kwenye ligi ya soka Tanzania bara, basi ni kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa kile ambacho kinaonekana.
Kapoteza mchezo tena.
Kapoteza mchezo mbele ya klabu ya Azam mabao 2-0, Feisal Salum Feitoto sambamba na Gibril Sillah. Na Mtibwa kwenye maeneo yake yote namna ambavyo anacheza anatia huruma.
Mtibwa huyo.
Yani Manungu napo saizi watu wanaenda tu wanachukua zao pointi wanaondoka. Kiangalia namna ambavyo wanacheza, safu yao ulinzi, safu yao ushambuliaji, safu ya kiungo,
Unaona ni watu kabisa ambao
wingu jeusi limetanda kunako mashamba ya miwa. Ukimwangalia Tobias Kifaru Ligarambwike, sura yake haina nuru.
anatia huruma. Nasi tunapaswa kumuonea huruma.
Piga imagination hapo, pana game nyingine zinakuja hapa back to back, bado Yanga hajaenda pale. Hujakutana nao akina Tabora United ambao pia wanapambana nao huku chini. Mtibwa pepo inawaita.
Ile Tabora ilicheza jana eh? Ilikuwa ugenini dhidi ya Simba.
Simba.
Ile na yenyewe tiatia maji. Kwa ilicheza vizuri sana.
Ipo nafasi ya 15 kwenye msimamo.
Tutazamie ule mchezo pia.
Sawa, kwa hiyo jana Azam apata shinda bao 2-0, Feisal Salum Feitoto anafikisha mabao 15, assist 7. Performance fulani hivi ya kwenda. Yaani kama atamaliza hivi kwenye michezo inayofuata, kamati ile ya tuzo ya shirikisho la soka hapo kwetu nchini Tanzania TFF kuelekea mwishoni mwa msimu kazini kwao kutakuwa kuna kazi. Kwenye eneo la MVP pia itategemea na Stephane Aziz Ki naye atamaliza vipi.
Yeah.
Lakini kuna tukio moja hivi la Kipre Junior. Watu wengi wanazungumza sana kuhusiana na lile goli. Mwamuzi yeye kwa maelezo yake kwa kile ambacho kilitafsiriwa ni kwamba before Kipre Junior ajaenda kuscore alicheza sivyo ndivyo kwa beki wa Mtibwa, lakini watu wengi wanaamini kwamba ilistahili kwa chuma.
Yeah.
Pale kuna kodimba la Azam Complex Mbande, Simba alikuwa mwenyeji wa klabu ya Tabora United Nyuki wa Tabora. Ilambo na Masudi Juma alikuwa na kazi mbele ya Pep Guardiola, na mnyama Simba alipata ushindi wa bao 2-0, magoli yake Sadio Kanute sambamba na Edwin Balua, kijana ambaye ameonekana akipewa nafasi kwa hivi karibuni na ameitendea haki hiyo nafasi ambayo amepewa. Mchezo ambao dakika 90 Eno Kinonga Baka alikuwa amesimama tu. Sasa najiuliza shida nini? Au ndo naye alikuwa kocha?
Inawezekana.
Au alikuwa kuna kitu anaanikiza na yeye?
Tunajaribu kufikiria mengi.
Sasa tukio kubwa yaliyofanyika pale kwa Masandawana ni kama jana, yani utata ule ule, lakini kwenye hii ya jana ya Tabora United alikuwa ni somebody like Najim, jezi nambari 8. Ukiangalia lile tukio namna ambavyo alipiga ile chuma, ukiangalia kamera za nyuma, Tabora United walinyimwa goli la wazi jana.
Kwa hiyo lile ni goli.
Yaani tena uzuri wa jana tumepewa mpaka engo ya nyuma, lakini faida ambayo anaipata mtu ambaye si mwamuzi, ana nafasi ya kuliangalia tukio mara mbili hadi mara tatu, tofauti na mwamuzi wa mchezo. Lakini kiuhalisia kabisa Tabora United jana wamenyimwa goli.
Nani alaumiwe?
Mwisho wa siku hapo tutapeleka lawama kwa mwamuzi,
Wakati au wa pembeni?
Hata mwamuzi wa pembeni pia. Lakini kwa sisi mashabiki tunazungumza kwa sababu tunapata engo nyingi za kutazama kwenye kideo. Ndio maana nimekwambia mpaka kamera ya nyuma inaonyesha mzigo ndani.
Goli la pili la Simba kama na lenyewe lina maneno. Kama na lenyewe lina maneno. Yanatoka wapi maneno? Shida ni nini?
Si ndio hii maana yake incident ambayo imetokea huku mmenyimwa chuma, ile mnafukuzana fukuzana watu wanaenda wanaweka
ule utundu wa kuanzisha mpira haraka haraka. Mara ya kwanza mimi niliuona kwa Bernard Morrison.
Bernard Morrison.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara uliona kwa
Unajua mimi ni mgeni wa mambo haya ndugu yangu. Nimeona tena kwa mara nyingine kwa siku ya jana Simba wanakwenda kufaidika. Safi sana.
Sio uliona ile wapi pale Songea? Kuna game moja ipigwaga ya Azam na Simba pale.
Yes.
Watu walikuwa hawana muda wa kupoteza.
Ilikuwa kamba. Watu hapo wanajiuliza huku kwa mwamuzi 1 2 3, mtu kashaweka kule.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe kwamba ile usingeweka chuma?
Ningekuwa mwamuzi mimi. Mimi tu ningekuwa mwamuzi tu. Hakuna mechi Simba angeshinda ambayo inachezesha mimi.
Kwa hiyo jana Tabora United wamenyimwa bao lao kijana Najim. Was clear goal, yani no doubt. Coastal Union na Tanzania Prisons ngoma ni bila bila, ngoma ni nyau. Kulikuwa hakuna mbabe.
0-0.
Hiyo ni kwenye ligi ya soka Tanzania bara kwa michezo ya jana. Watu wajiandaa pia kuna shughuli zinazofuata.
Yeah.
Na game inayofuata pia atashuhudia kesho kutwa Azam na Simba, lakini kesho Kagera Sugar atakuwa anacheza na Yanga. Najua timu pekee ambayo hadi hivi sasa haijafungwa na Yanga ni Kagera Sugar.
Oh.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.